Naam, basi katika taarifa nyingine ni kwamba Farah Maalim aliyekuwa naibu spika wa bunge la kitaifa ni mmoja wa wanasiasa wakongwe. Katika uchaguzi uliopita aliwania ubunge wa Garissa Township lakini hakufaulu.
Mbali na siasa na shughuli zinazomweka wazi kwa umma, tuliamua kumtafuta ili kujua zaidi. Jeff Khaemba aliandaa kikao naye akabaini yafuatayo.
In one room with my father, my mother, and my other siblings.
Farah Maalim Mohamed mwenye umri wa miaka 62 ni mojawapo ya wasomi katika jamii ya Kisomali ambaye amehudumu katika nyadhifa mbalimbali za uongozi.
Gideon Mbuvi.
Maalim hakujua kuwa angalau siku moja angekuwa mwanasiasa. Maalim ni miongoni mwa wale waliozaliwa katika familia zilizopigania uhuru wa kukomboa jamii zao.
But this is the only subclan that fought the British from the moment they set foot in 1895 in what is now NFD and Jubaland.
Babake alikuwa afisa wa polisi waliohudumu katika serikali za ukoloni.
My father was an administration policeman. He was a corporal. He was also in the colonial police force.
Kama familia, Farah kuweza kujimudu kimaisha, hatua iliyomfanya kukaza kamba kimasomo.
My dad, I grew up in the administration police line in Garissa, in one room with my father, my mother, and my other siblings. A very small room, which was served both as our bedroom, as the kitchen.
Baada ya babake kung'atuka katika idara ya polisi, wakati alipopata janga la ajali, Maalim alijipata katika hali ya atiati, asijue iwapo ataendelea na masomo yake.
I had the best results in the province. I had an ABB, which was 30 points out of 36. I'd expected to be selected to go to Alliance High School. But coming from the kind of the humble background I came from, somebody else who had about 10 marks below me was taken from the province.
Hata hivyo, licha ya ufukara, Maalim aliweza kujiunga na chuo cha ufundi cha Kabete. Yeye ni mhandisi katika masuala ya baharini au ukipenda marine engineering. Kando na hayo, Maalim vilevile ni wakili.
I was selected, one of the very few students was selected to study marine engineering in 1975. The rest of it is history. I've done a bachelor's of law. I've done a master's in business administration. I'm now doing a master's in law at the University of Nairobi.
Nyota ya Maalim katika masuala ya kisiasa ilianza kung'aa pale jamii ilipomshinikiza kuwania wadhifa wa ubunge licha ya kupata pingamizi kwa wazaziwe.
I ran away from my house for 3 days and 3 nights. I used to stay with some friends, including the current senator from Mandera, and he didn't want that to happen. And he had prayed and hoped that I would lose, so that covenant itself is broken.
Anasema kuwa urafiki wake na aliyekuwa rais wa zamani Daniel Moi ulichangia pakubwa kung'aa kwa ndoto yake licha ya kuwa katika chama tofauti.
Moi was a great man in his own right. He would come to Garissa and say, look, although he's in the opposition, and I'm inviting him to come to KANU.
Ni kiongozi aliyependwa na wengi na hata kuchukiwa kutokana na msimamo wake thabiti. Maalim aliyechaguliwa kwa chama cha Ford Kenya mwaka 1992 hadi mwaka 1997, licha ya tofauti ya vyama, aliweza kufanya kazi vyema na rais wa zamani Daniel Moi.
No, actually, even the one of the 1993, 92, I only made it because there was a very, very credible man of integrity, respectable guy.
Aidha, hatua ya kudinda kujiunga na chama cha taifa cha KANU kilimfanya kupoteza kiti cha ubunge kwenye uchaguzi wa mwaka 1967.
The Mzee told me in Garissa, you better come to KANU, you are a good man, and Work with you.
Kwenye uchaguzi wa mwaka 2007, wakati Mwai Kibaki, ndipo Maalim alipofanikiwa mara ingine kuingia bungeni kupitia chama cha ODM. Kando na ubunge, Maalim alifanikiwa kuchaguliwa kama naibu wa spika katika bunge la kitaifa.
In the history of this house that I have known myself, the speaker must have a firm control of the institution. Firm control. When I stand up there and say order, whether you are Prime Minister Raila Odinga or Vice President Kalonzo Musyoka, you have to follow the instructions.
Kama spika, Maalim ametazamiwa na kutajwa kama kiongozi mwenye busara, hasa wakati wa kufanya uamuzi.
Rules. The Speaker's rules, rule number 5, says that members are required not to enter the chamber, lounge or dining room without being properly dressed.
Mnamo mwaka 2017 Maalim hakufa moyo na kwa mara nyingine aligombea ubunge dhidi ya Aden Duale eneo la mji wa Garissa.
Duale has already gone. He has only 8 more months.
Kwa mara nyingine alipoteza kwenye uchaguzi ambapo alipinga uchaguzi kwa madai ya wizi wa kura.
He will not even get 15% of the vote.
Kando na kuwa mwanasiasa, Maalim ni baba mwenye familia kubwa.
As a Muslim, I'm a polygamist. And I also got married when I was very young, when I was still in college. My last born is doing standard 3. Then the next one is finishing his high school.
Anasema kuwa nia yake ya kuwa mbunge si kujinufaisha ila ni kutumikia wenyeji wake.
I went into politics when I was comfortable. So I can only lose money in politics. I don't get any money out of politics.
Kwake anasema kuwa hategemei siasa pekee kupata riziki. Kabla ya kubahatisha, Maalim ni kiongozi asiyebahatisha katika masuala ya kisiasa. Ashinde asishinde, yote ni kwa Mungu.
I don't gamble. I don't take loans. Small, small ones maybe, which are within my own limits.
Wakati wa sasa Maalim anatazamiwa kuwania kiti cha ugavana iwapo atashinda kesi dhidi ya ushindi wa gavana Ali Korane. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.